Huku shughuli ya uokozi ikiendelea kwa siku ya sita, waokozi hawakuamini walichokuwa wakisikia mwendo wa saa 5:30 mchana. Mama mjamzito Elizabeth Adhiambo akiitisha usaidizi akiwaomba waokozi kutochimba zaidi, kwani kilio chake kilikuwa kinatoka kwenye vifusi hivi akiwa hai. Na hapa kazi rasmi ya kumwokoa ikaanza taratibu kwa kuchimba shimo dogo, huku akisikiza sauti ya Elizabeth kwa umbali ili wasimdhuru. Na baada ya kupata mwanya, jambo la kwanza kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu lilikuwa ni kumtumia oksijeni ili msaidie kupumua. Kila mmoja akitaka kushuhudia maajabu ya binadamu. Na alipotolewa ikawa furaha kwa wengi. Na baada ya dakika hawakupoteza muda.
Nikikwambia jambo utakasirika? Nikamwambia hapana, sitakasirika, pengine utakuwa unanisaidia. Akaniambia, akachukua simu, akaenda kwa Facebook, akanitolea, akaniambia huyu mtu namjua.
Lakini furaha ya Stephen Onyango ilikatizwa baada ya kupewa taarifa kwamba mkewe amempoteza mtoto aliyekuwa tumboni. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.